Mtu alipiga title deed picha na ID ya bibi na bwana mwenye shamba, then akatransfer hiyo shamba, but mwenye shamba ako na mother title. What can the title deed be revoked back or got back? So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, inasemekana that mtu alikuja akapiga picha ya bibi na bwana, alafu ndio aliweza kuproceed na akaweza kutransfer shamba. Wanauliza sasa mwenye shamba ako bado na title deed yake, na anauliza anaweza aje kupata shamba yake back. One thing, what is supposed to be done, anafaa kuchallenge the legitimacy of the title deed. Yes, alipiga picha kwa sababu ile form ya transfer na ile yenye inapelekangwa bond, kuna form inajazangwa inaitangwa land registration form number 33. Sasa hiyo form land registration form act form number 33. So akikuwa na hiyo form, najua kuna mahali inaekangwa passport, na kama alipiga picha ya bibi na bwana, hapo ndipo alieka. Spouse consent pia aliweza, lakini nashangaa spouse consent aliweza kufake signature ya bibi yake. Na pia nauliza kama bibi alikuwa anatumia thumbprint, pia aliweza kufake hiyo. Alafu zile transfer document huwa zinahitaji party zote zisign. Nauliza alipata KRA pin, alipata KRA pin pia ID, okay, ID ya mzee, kwa sababu ID ya mzee ndio the landowner, na landowner tunahitaji a produce nini, aweze kuproduce nini, lazima aproduce KRA pin, ID na the original title deed. So hapo kama umetransfer, confirm hizo how legit hiyo title deed iko, kwa sababu unaona bado ako na the old one. Na sasa akiwa na the old one, lazima ujue ni nini alifanya, lakini kuna watu wengine kisheria huanga wanaelewa sheria sana na wanaitumia against na wanaweza kupursue hiyo maneno yote. Lakini kama alisha transfer, kuna mesha mingi sana juu ni aje aliweza kupiga picha, ako na KRA pin, unless akuwe ni mtoto wa hiyo familia, ikuwe ni insider job. Juu kama alipiga picha, alikuwa na KRA pin, alikuwa na photo ID card, pia aliweza kufake signature ya mzee. Pia kama ni thumbnail aliweza kuifake. So those are all requirements. Again, wakati normal board inaenda ya land transfer kuomba consent, we mtu anahitaji kuwapo physically. Lakini special bond si lazima wote wako physically. Sana nauliza mwenye alikuwanga on the ground physically, wali hapo walienda aje? So ujue mambo ya shamba kuna checks and balance, na sometimes kitu kufanyika inakuwa ngumu. By the fact that umepiga nini sasa by the fact that wako na possession ya hiyo title deed mzee, hiyo ni one of the evidence itatumika that walikuwa nayo, na wataweza kucancel hiyo title deed, itarevokiwa. Sasa we mwenye unani watch, ndio maana unapata Njogu akisema Njogu Surveyor. Pata tu vile watu unauliza maswali. Kumbuka hizi these are generic questions. Hawa ni watu wenye sijui, hawa ni fans wamekuja wakawatch, wanaulizanga maswali, kazi yangu mimi ni kuwajibu. So pia uliza yako, nitaweza kujibu. Ukitaka ujumbe zaidi, ama because sometimes kwa comment section unanipeanga ujumbe ambao hujafika, umetype, maybe umetype na spelling error mistakes, na sasa kama uko na typing errors ama una mix English na Kiswahili very randomly mpaka unakuwa Gen Alpha, ujue sometimes hatutashikana na itabidi tumesonga, kwa sababu lazima tusonge na tusonge ifaavyo. So hiyo ndiyo Njogu Surveyor, namba yangu nimeiacha hapo. Ukitaka swali kuniuliza succession imefika wapi, ukitaka pia nikuconfirmie court iko wapi na nikupigie picha nita nini yote nalipisha 500 shillings consultation fee, alafu nitaweza kufanyia hivyo. Kama judicial unafuata kesi zako, it's time ujue kesi yako imefika wapi. Just forward me the cause list number ya permission of grant ama kesi ambayo iko kotini, na nitaweza kukuambia kwenye imefika. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So pia ningewaomba wadau wenye mnataka financial education, especially watu wadogo campus, enda ili ujifunze. I have created very hard tutorials pale in my YouTube channel na kueleza venye you can be a man, the way importance ya kuacha title, ya kuacha tabia mbovu kama pombe.
Tabia ambazo zina kudeteriorate, whichever, kuziacha na mapema, na pia comrade, importance ya kuanza kupata pesa yako mapema. Pia nakufunza venye unaweza una work na 90 days rule ya kujitrain mambo ili ugain a habit. A habit is only gained by after 90 days. So pia wenye wana struggle kusmoke, ukistruggle ukiacha kusmoke wiki moja, next week umerudi, hiyo hakuna ku rehabilitate. So I'm Njogu Surveyor. Find my number. If my content is resourceful, share to another person, as an iron sharpens another iron. Thank you.